Kwa mara nyingine tena, msikilizaji, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi ya Dada Zawadi ama Wrong Number. Samahani kwa kuchelewesha simulizi. Siku mbili tatu hizi nilipata mafua jamani, na kama unavyojua bwana, ukiwa na mafua mara nyingi sana huwa yanasumbua kwenye kuongea, yani kwenye sauti. Kwa hiyo ndio maana nimechelewesha simulizi hii. Naomba mniwie radhi sana na nitajitahidi wakati mwingine nisicheleweshe tena. Okay, leo nimekuletea sehemu ya pili na nitaanzia nilipoishia katika sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya kwanza, dada Zawadi alienda kumtembelea rafiki yake, lakini baada ya kurudi anasema kwamba alishika simu na alichokutana nacho kidogo kilimshangaza. Kwa hiyo sasa hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Ngoja tuendelee na sehemu ya pili tujue nini ambacho kilimshangaza Zawadi baada ya kurudi na kushika simu yake. Alikutana na kitu gani? Zawadi anasema, niliposhika simu yangu na kuiangalia sikuamini macho yangu, kwa sababu kwa nilichokiona nilihisi kabisa kwamba nimemkosea mpenzi wangu Shabiri, na nilijuta sana kwa nini nilisahau simu yangu nyumbani na kwenda kwa Pili, kwa sababu nilikuta simu imeingia SMS kama 3 hivi. Uko wapi? Mbona hupokei simu? Naomba unijibu haraka Kito. Nilimeza mate kwa hofu kidogo. Basi nikasogea juu kidogo kuona kama kuna kitu kingine, na hapo ndipo niliposhtuka zaidi. Kulikuwa na missed calls nyingi sana, yaani kulikuwa na missed calls zaidi ya 10. Bah! Nikasema hiki ni nini Mungu wangu? Basi haraka nikaanza kumjibu ujumbe wake. Nikasema niko nyumbani, nimechelewa kuona SMS zako kipenzi changu. Naomba unisamehe sana. Nilituma ile message, lakini ujumbe wangu haukuonyesha kwamba umefika. Kama unavyojua mara zote ukituma message lazima utapata ile delivery report simu yoyote ile, unless kama huja save hicho kitu. Lakini mara nyingi wengi huwa tuna save hivyo kwamba ukituma message unajua kabisa kwamba hii message imesomwa, imefika au haijafika. Kwa mimi baada ya kutuma message yangu haikuonyesha kwamba imefika, lakini nilijaribu tena na bado ujumbe wangu ule haukuonekana ama haukuonyesha kwamba umeingia kwenye simu yake. Nikaa kitandani nikiwa nimebaki na mshangao. Nikasema mbona natuma SMS na hazifiki kwake? Basi haraka nikaamua nimpigie simu ili niongee naye, kwa sababu jumbe zote ambazo nilikuwa nazituma hazikufika kwenye simu yake. Lakini kila nilivyokuwa nikijaribu kumpigia simu yake ilikuwa haipatikani. Na hapo ndipo hofu ilizidi moyoni mwangu. Nilijaribu na kujaribu, lakini wapi, namba yake bado ilikuwa haipatikani. Nikasema, Shabiri, umepatwa na nini kipenzi changu jamani? Kiukweli nilijikuta nikiongea mwenyewe tu kama mtu ambaye kachanganyikiwa, huku nikizunguka chumba kizima. Yaani nilikuwa natembea huku na huku. Nilikuwa najaribu kupigia simu tena na tena, lakini wapi? Kila mara majibu yalikuwa ni yale yale kwamba namba haipatikani. Hofu ilianza kuingia polepole moyoni mwangu. Nikasema ni nini ambacho kinaendelea hapa? Kiufupi nilijaa na wasiwasi sana msikilizaji. Si unajua tena ile umeshampenda mwanaume, hujaonana naye, ndo kwanza moyo umeanza kumfeel. Yaani si unajua yale mapenzi ya mwanzoni mwanzoni yale ambayo yamekolea kweli kweli. Alafu bado mwanaume hujamuelewa kwenye mazingira kama hayo. Tena ndo kama hivyo unavyokuwa unatamani mawasiliano naye, mara hapatikani. Kiukweli nafsi yangu ilijawa na simanzi sana. Basi sikukata tamaa, mimi nilipiga tena. Nilikuwa najisemea tu pokea, pokea simu tafadhali. Yaani nilikuwa najiongelesha mwenyewe. Nilianza kuhisi hata machozi yananijaa machoni. Nikasema kwa nini leo? Kwa nini sasa? Kiukweli hofu ilinizidi. Basi nikaanza kuinuka na kukaa chini, kisha nikasimama tena, yani kama mtu asiyekuwa na utulivu. Nikasema Shabiri, kuna nini ambacho unataka kuniambia sasa na simu yako haipatikani? Itakuwa kuna jambo baya limekupata kipenzi changu. Nilikuwa najisemea kwa sauti ndogo tu.
Ndani ya sekunde chache nilishindwa kujizuia tena. Nikapiga kelele ghafla. Yaani nikaita Shabiri kwa nguvu sana. Sauti yangu ilitoka kwa nguvu kiasi kwamba nilijishtukia mwenyewe. Muda huo mlango ukagongwa haraka, mlango wa chumbani kwangu. Mama akaniita, Zawadi. Baada ya kuniita mamangu aliingia haraka chumbani. Akaniuliza nini kimetokea, mbona unapiga kelele hivyo? Nilikuwa bado nimeshika simu mkononi, machozi yakiwa yamejaa kwa hofu. Nikamwambia mama, Shabiri hanijibu na simu yake haipatikani. Mamangu aliniangalia kwa mshangao sana. Akaniuliza Shabiri ni nani? Mbona jina geni kwenye masikio yangu? Nilikaa kimya sekunde moja, nikajiuliza ni kwa nini nimeropoka vile mbele ya mama. Na kwa mara ya kwanza nilihisi kwamba nimefika mahali ambayo sina jinsi tena ya kuficha jambo lile. Kwa hiyo sikutaka kuendelea kukaa nalo mwenyewe moyoni. Nikamwambia mama, Shabiri ni mtu ambaye nilianza kuongea naye kwa simu. Mamangu alikaa kitandani pembeni yangu na kuanza kunisikiliza kwa ukaribu zaidi. Akaniambia, nieleze mwanangu, kuongea naye kivipi? Mbona sijakuelewa? Nikashusha pumzi ndefu na hapo nikaanza kumueleza mama kila kitu, kuanzia siku ile nilipopokea wrong number mpaka jinsi tulivyoanza kuongea kila siku, mpaka mapenzi niliyokuwa nimeanza kuyahisi kwa Shabiri. Mama alinisikiliza bila kukatiza, na alipomaliza mamangu alibaki kimya kwa muda. Akaniangalia kwa macho ya upole sana. Akaniambia, mwanangu, umeingia kwenye kitu kikubwa sana bila kujua. Nikamwambia, lakini mama, nampenda sana na yeye ananipenda pia. Mama akashika mkono wangu taratibu. Akaniambia, nakuelewa mwanangu, na hii ni kawaida sana kwa vijana kupitia mambo kama hayo. Lakini kabla mamangu hajaendelea zaidi, alishusha pumzi ndefu sana. Akaniambia, lakini kuna jambo moja ambalo nataka ulijue juu ya ile barua ya posa kutoka kwa Diso. Nilimtazama mama kwa hofu kidogo. Nikasema, nini tena mama? Mbona unanitajia huyo mtu ambaye mimi simtaki? Mama akaniambia kwa sauti ya utulivu sana, lakini nzito, yani yenye msisitizo. Akaniambia ile barua ya Diso imejibiwa, na kuhusu wewe kuwa na huyo Shabiri itakuwa ngumu sana, kwa sababu muda si mrefu ndoa inakwenda kufungwa. Nilistuka sana jamani, baada ya kusikia kwamba ndoa itaenda kufungwa siku si nyingi, hali ya kuwa mimi tayari nishaikataa kabisa hiyo ndoa. Nikamwambia mama, imekuwaje hiyo wakati mimi nilikataa? Mama akaniambia muda wowote ule kuanzia sasa mipango ya ndoa inaweza kuanza rasmi. Nadhani unakumbuka maneno ya babako ya mwisho ya kikao. Nilihisi dunia yangu ikisimama kwa sekunde, kwa sababu ile siku baba alisema kwamba nimetaka au sijataka basi nitaolewa tu. Lakini hata hivyo akili yangu haikuweza kuacha kumwaza Shabiri, kwa sababu sasa nilijua kitu kimoja tu, kwamba yeye ndo chaguo la moyo wangu. Moyo wangu ulikuwa umeingiwa na hofu juu yake kwa kunitafuta vile, alafu namtafuta apatikane kwenye simu yake, na ukizingatia ile ndio ilikuwa siku yake ya kuja kuonana na mimi. Nilihisi kuchanganyikiwa mazima. Basi baada ya mamangu kunimalizia ile habari ya ndoa, mimi nilibaki nikiwa nimekaa pale kitandani kama mtu aliyekuwa amepoteza uelekeo kabisa. Kichwa changu kilikuwa kimejaa vitu viwili tu, Shabiri na Diso. Lakini kwa namna ya ajabu, Diso alikuwa mbali sana moyoni mwangu. Yaani kana kwamba si sehemu ya maisha yangu kabisa. Kilichoniuma zaidi ni kile kimya cha Shabiri. Nilishika simu yangu tena nikampigia, lakini hakuwa anapatikana kama kawaida. Kisha nikamfuata kwa njia ya WhatsApp, lakini hata huko hakuna picha yake ambayo ilifunguka. Nikajaribu kutuma ujumbe mwingine. Nikasema, haujibu kwa nini Shabiri wangu? Tafadhali niambie uko salama. Lakini ule ujumbe haukuonyesha dalili yoyote ya kufika. Nilishusha pumzi kwa nguvu. Nikasema leo kuna nini ambacho kinaendelea? Nilianza kuhisi mwili wangu wote unakosa nguvu. Na ghafla nikakumbuka kitu kwamba alisema kwamba atakuja kuniona. Kwa hiyo nikaona acha nisubirie, labda anataka kunifanyia surprise. Lakini moyo wangu ulikuwa hauko sawa kabisa. Nilijaribu kujipa moyo.
Labda huenda yuko bize, labda simu imepotea. Lakini kila nilivyokuwa najaribu kujidanganya, hofu ilizidi kuwa kubwa zaidi. Saa ilipoenda nilijikuta natoka chumbani kwenda nje bila sababu. Nilikuwa natembea tu kama mtu ambaye anamsubiria mtu ambaye anajua kwamba atakuja. Lakini hakukuwa na ujumbe wowote ule, wala hakukuwa na simu. Hakukuwa na chochote kile. Mpaka jioni nilipoingia sikuona dalili yoyote ile ya Shabiri kuja nyumbani, wala simu yake haikupatikana tena. Mama alikuja tena chumbani kwangu. Akaniambia, Zawadi, usijitie pressure sana. Sikumjibu mama. Lakini mamangu alikaa pembeni. Akaniambia kuhusu Diso, kesho kuna watu ambao wataanza maandalizi ya awali kwa sababu ndoa inatakiwa ifanyike haraka. Nilimtazama mamangu kwa yale aliyokuwa anayaongea, kwa kiukweli nilikuwa naona kabisa kwamba anampigia mbuzi gita. Nikamwambia mama, naomba unitazame vizuri. Mamangu akanyamaza. Nikamwambia kwamba mimi siwezi kabisa kumpenda Diso na wala siwezi kuolewa naye. Nimemaliza. Mama alishusha pumzi. Akaniambia mapenzi hayalazimishwi mwanangu. Lakini maisha muda mwingine yanaweza kutufanya kufanya maamuzi ambayo moyo haujaridhia. Nikamwambia mama, nampenda mtu mwingine na sio huyo Diso. Kwa hili mtanisamehe sana. Mama alishtuka kidogo. Akaniambia mtu mwenyewe yule aliyekosea namba au kuna mwingine? Nikamwambia ndio mama, ni huyo huyo. Kwa sababu nampenda sana. Yaani sijui hata nikwambieje. Mama alikaa kimya kwa muda mrefu sana. Baadaye akaja kuniuliza kwa sauti ya chini. Akaniambia sasa huyo mtu wako yuko wapi? Mbona hajaja hata kutoa barua kama ambavyo mwenzake amefanya? Kiukweli ile swali la mama lilikuwa ni kama la kuniumiza tu. Nilishindwa kujibu chochote kile kwa sababu sikuwa na majibu yake ambayo mama angeweza kuyaelewa. Usiku ule nililala nikiwa na simu mkononi. Kila sekunde nilikuwa naiangalia kama itaingia ujumbe wowote ule, lakini hakuna chochote. Ni mpaka usingizi ukanipitia nikiwa bado na ile hisia ya kutisha moyoni. Asubuhi ilipofika, nilishtuka ghafla na sauti ya mlango kugongwa kwa nguvu. We Zawadi, hebu amka na utoke nje huko, nina maongezi na wewe. Ilikuwa ni sauti ya babangu. Basi niliinuka pale kitandani nikaenda mpaka nje niweze kumsikiliza baba alikuwa anasemaje. Nilimkuta baba akiwa ameshika bahasha mkononi. Zawadi mwanangu, nimekuamsha asubuhi hii ni kwamba yule mshenga alishaleta majibu juu ya barua ambayo sisi tulimjibu. Hapa ninavyokuambia wamekubaliana na kiasi cha pesa ambacho tulikuwa tumewaambia. Kwa hiyo hata tarehe ya kuja kuoa imeshapangwa. Ah, nikamwambia baba, unaongea nini jamani? Mbona mimi naona kama unanichanganya? Baba akaniambia unasemaje wewe mtoto? Mimi nakuchanganya? Hali ya kuwa nimekuletea habari njema. Nikamwambia babangu, kumbuka nilishakwambia kwamba huyo mtu mimi simpendi. Kwa nini hutaki kunielewa babangu? Baba akaniambia Zawadi, mimi sijakuita hapa ili nikuulize kama umekubali au umekataa. Mimi nimekuita hapa kukupa taarifa tu kwamba ndoa yako itakuwa Jumamosi ya wiki ijayo na utaenda kufunga ndoa na Diso. Hiyo haina mjadala. Bah, ama hakika babangu hakuwa yule kabisa ambaye nimemzoea kwa sifa ya upole na hekima akiwa anaongea na mimi. Lakini kwenye lile jambo baba amekuwa mkali kupita maelezo. Labda ni kutokana na Diso kuwa ni mtu mwenye kipato, angali sisi hali yetu ya chini. Labda baba aliona kwamba kupitia mimi huenda hali ya maisha itabadilika pale nyumbani. Ila yote hayo mimi sikujali kwa sababu nilisimamia msimamo wa moyo wangu ya kwamba sitokubali kuolewa na Diso. Ama kwa hakika nilikuwa kwenye mtihani mkubwa sana juu ya moyo wangu dhidi ya familia yangu. Hakika hii ilikuwa ni vita kubwa sana ambayo ilihitaji moyo mgumu sana kuishinda. Ila niliamini kwamba kwa uwezo wa Mungu basi naweza kushinda kwa kile ambacho nilikuwa nakiamini. Simu ya Shabiri ilipita siku 3 lakini sikumpata kabisa tena hewani. Hali ambayo ilinifanya niishi kama mtu ambaye nimekosa tumaini hapa duniani. Nilijuta sana ile siku nilivyoiacha simu yangu. Labda ningekuwa nayo Shabiri angeniambia kitu cha kuweka moyo wangu huru. Lakini sasa nimekuwa ni mtu ambaye niko njia panda. Nisijue kama Shabiri ni mzima au amekufa au amepata tatizo lolote lile.
ambalo labda linamfanya ashindwe kunitafuta. Yaani hali iliyokuwa naipitia msikilizaji, uisikie tu kwa mwenzako. Nyie, mapenzi yanauma sana. Yaani mpaka nilijuta ni kwa nini nilipenda. Taratibu hata nuru yangu ikaanza kupotea na hata mwili wangu ukaanza kupungua kwa siku chache tu, mpaka wazazi wangu wakawa wananishangaa nini ambacho kinanisumbua. Basi ikafika wiki nzima, lakini sikuweza kumpata hewani Shabiri, na hapo taratibu nikaanza kupoteza ile imani ya kwamba Shabiri wangu atanitafuta tena. Nikawaza niende kwa rafiki yangu Pili, labda yeye ataweza kunipa mawazo nini cha kufanya. Nashukuru nilivyoenda kwao nilimkuta akiwa anaosha vyombo. Basi alinikaribisha vizuri. Akanambia, bi harusi mtarajiwa, kulikoni tena saizi kwetu? Nikamwambia kwani kuna ubaya kuja kwenu jamani? Akanambia hakuna ubaya. Ila wewe sasa hivi unatakiwa ukae nyumbani, usubiri siku ifike uende kwa mumeo. Lakini wewe ndo kwanza unadhurura. Angalia watu watakupiga kipapai. Nikamwambia hebu acha maneno yako hayo. Kwanza futa hilo neno la bi harusi mtarajiwa, sitaki hata kulisikia. Akanambia wewe tena, hujaacha tu mambo yako. Nikamwambia sikia ndugu yangu, mimi nimekuja kwako hapa nina matatizo. Akanambia nilijua tu, kwa sababu ukija kwangu ujue una matatizo. Niambie mama matatizo. Nikamwambia huwezi amini udugu wangu. Shabiri nina kama siku kadhaa sasa simpati kwenye simu. Sijui hata amekutwa na nini. Pili akaniambia ni wewe. Mimi si nilikwambia huyo mtu sio mzuri. Haya kiko wapi? Tayari ashakupiga kibuti mapema kabisa. Wewe fanya mpango uolewe na Diso. Ah! Nikamwambia ni kumbe na wewe rafiki yangu ni wale wale. Mimi nilijua labda utanipa njia ya kuonana na Shabiri tena. Alafu naleta habari za Diso. Basi bwana, mimi niliondoka zangu baada ya kuona kwamba hakuna cha maana ambacho amekiongea Pili. Siku zilisonga bila hata kumpata Shabiri kwenye simu yake, na siku ya ndoa ya mimi na Diso ilikuwa zimebaki siku 2 tu. Kwa hiyo maandalizi yote yalikuwa yanafanyika, huku mimi mlengwa bila kushirikishwa chochote kile, kwa sababu sikuwa nikitaka ile ndoa. Baada ya kukosa chaguo langu, yani Shabiri, na siku ya kuolewa na Diso inakaribia, niliona basi tena, kwa sababu Mungu hutupa kile ambacho tunastahili na si kile ambacho tunakitaka sisi. Na nikikumbuka maneno ya baba niliona kwamba sina namna tena, itabidi tu nimfurahishe mzazi wangu huku nikiumiza moyo wangu. Kiukweli jamani, hata kama ungekuwa ni wewe, hivi unadhani ungefanyaje? Yaani mtu ambaye ulimpenda na kumtegemea kwamba atakuja kukuoa, ghafla tu umpati, na hakuna njia nyingine yoyote ile ya kumpata zaidi ya simu. Hujawahi kumuona, lakini hivyo hivyo ndio chaguo la moyo wako. Basi nikaona tu kwamba ile haikuwa riziki yangu. Hatimaye kabla ya siku moja ya ndoa, mamangu alikuja kuongea na mimi. Akaniambia, mwanangu, kesho ndo ile ndoa yako. Najua kama hukuitaka hii ndoa, ila fanya kwa ajili ya sisi wazazi wako, kwa sababu tusije tukapata aibu. Nikamwambia mama, usijali, kuwa na amani. Akaniambia kwa nini unasema hivyo au unataka kumaanisha nini? Nikamwambia mama, mimi nimekubali kuolewa na huyo Diso kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nampenda ametoweka ghafla. Kwa hiyo sijui kama ni mzima au amekufa. Kwa hiyo mimi siwezi kusubiria kitu ambacho sina taarifa nacho. Mama akaniambia hebu subiri kwanza mwanangu. Una uhakika na hayo maneno yako? Nikamwambia ndio mama. Mamangu akasema asante Mungu, ama hakika baba yako akisikia taarifa hizi atafurahi sana. Nikamwambia mama, mimi nimekubali, hamna shida. Basi mamangu alitoka nje akiwa ni mtu mwenye furaha kupita maelezo. Yaani ni alifurahi balaa. Na hata alipotoka nje nilimsikia akiongea na baba na nikawasikia wote wakiwa wanarukaruka wanafurahi kweli kweli. Hatimaye siku ya ndoa yangu ilifika. Nje huko kulikuwa na nderemo na vigelegele sio vya kawaida. Yaani kiufupi watu walikuwa na furaha sana, wakati mimi mlengwa nikiwa na huzuni ya kufa mtu. Ah, dunia haiko fair. Basi bwana, ukafika ule muda wa kufungishwa ndoa rasmi. Waliingia mashehe kwanza kuniuliza kama nimeridhia kuolewa na Diso. Lakini wakati wanaanza tu, ghafla nilisikia sauti ya mtu akiongea kwa sauti ya juu kabisa. Kito wangu hawezi kuolewa na mtu mwingine zaidi ya mimi. Aisee, Mapigo ya moyo wangu yalienda kasi isivyo kawaida, kwa sababu anayenijua kwa jina la Kito ni Shabiri tu. Kwa bila shaka nikajua kwamba huyo mtu atakuwa ni yeye. Sasa je, amepajuaje nyumbani? Na mbona hakuwa akipatikana muda wote huu? Nini kilimpata? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo kwa kweli sikuwa na majibu yake. Basi baada ya ile sauti kusikika nje ghafla, kila mtu aliyekuwa pale alibaki kimya kwa sekunde kadhaa, kana kwamba hawajaelewa kilichotokea. Mashehe waliokuwa wanaendelea na shughuli ya ndoa wakatoka nje haraka kuangalia. Mimi wakati huo tayari nilikuwa niko dirishani, nilikuwa nachungulia kule nje. Moyo wangu ukaanza kwenda kwa kasi kupita kawaida yani. Si utakuwa unanielewa. Ilikuwa ni sauti ambayo kwa kweli siwezi kuisahau hata siku moja, kwa sababu ndani ya muda mfupi tu nilikuwa nikiisikia kila saa, kila dakika na kila sekunde. Na haikuwa sauti ya mtu mwingine, bali ni sauti ya Shabiri. Shabiri! Nijikuta nikinong'ona taratibu huku nikiangalia vizuri pale dirishani. Na ndo pale nje pakakosekana utulivu kabisa. Maana kila mmoja alikuwa anaongea la kwake juu ya ujio wa yule mtu. Watu wakawa wanasema ni nani huyo? Mbona kama kachanganyikiwa? Kwa sababu hapa anayeolewa ni Zawadi. Sasa huyo Kito ni nani? Wengine wanasema mbona anaingia kwenye shughuli za watu na kutaka kuharibu? Hajui kama watu wametoa gharama zao. Wengine wanasema kamshike huyo asilete ujuaji mbele za watu hapa. Aisee, sauti za watu zilichanganyika kwa wakati mmoja na hakuna ambaye alikuwa akimuelewa mwenzake. Kwa zikaa kama kelele sasa. Mimi sikusubiri chochote tena. Yaani nilitoka haraka kule ndani huku moyo wangu ukidunda kwa nguvu sana. Nilipofika nje, macho yangu yakatua kwa mwanaume mmoja ambaye alikuwa amesimama katikati ya watu, huku akihema kwa nguvu kama mtu aliyekimbia umbali mrefu. Na alipoinua uso wake vizuri, nikahisi machozi yakianza kunitoka ghafla, baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa ni mtu ambaye niliyempenda kuliko maelezo na si mwingine. Ni kipenzi changu cha roho, Shabiri. Lakini hakuwa yule ambaye nilimuona kwenye video call, bali alikuwa amebadilika sana. Nguo zake zilikuwa zimejaa vumbi, yaani hata uso wake wenyewe ulipoteza kabisa nuru. Hata hivyo kwangu haikuwa ngumu kumtambua, hasa baada tu ya kutaja jina la Kito, maana hakuna mtu yeyote yule ambaye ananifahamu kwa hilo jina la Kito zaidi yake. Basi nilivyomwangalia vizuri, mkono wake mmoja ulikuwa umefungwa kitambaa cheupe kana kwamba alikuwa ameumia. Nikamwita jina lake pale kwa sauti ya chini. Aliponiona tu macho yake yalibadilika ghafla. Akasema Kito. Bila kujali msikilizaji watu waliokuwa pale, nilijikuta nataka kumsogelea. Lakini kabla sijafika baba alinishika mkono kwa nguvu. Akaniambia unaenda wapi wewe? Babangu alinifokea kwa hasira sana. Nikamwambia baba naomba uniache. Akaniuliza unamjua huyo mtu? Mimi sikumjibu baba. Lakini ukimya wangu ulikuwa tayari umetoa jibu. Watu wote pale wakaanza kutazamana kwa mshangao na kujiuliza kwamba yule mtu ni nani na mbona ananiita Kito wakati mimi najulikana kama Zawadi. Kumbe wao hawakujua kama mimi nilimdanganya Shabiri jina langu ni Kito. Kwa hiyo ananijua kwa jina la Kito tu hivyo. Diso ambaye muda wote alikuwa kimya aliinuka ghafla akiwa na hasira kali sana. Akasema wewe ni nani mpaka uvuruge ndoa yangu? Na huyo mpenzi wako Kito ndo nani? Au umechanganyikiwa bro? Aliuliza kwa sauti nzito sana. Shabiri akamgeukia taratibu. Akamwambia kwanza kabisa huyo sio mwanamke wako. Diso akasema unasemaje? Wewe utakuwa umetumwa sio bure, kwa sababu unataja majina hata siyaelewi. Sijui Kito, sijui kitu gani. Kito ndo nani hapa? Shabiri akasema Kito ananipenda mimi. Kiukweli yale maneno yale yalizua mtafaruku mkubwa sana pale nyumbani. Yaani ni kulizuka balaa. Watu wanamtafuta Kito. Kito ni nani? Anayeolewa ni Zawadi. I say, watu walianza kunong'ona kila kona. Mamangu alibaki ameshika kifua kwa mshangao sana. Babangu yeye uso wake ulikuwa umejaa hasira kali sana. Akasema wewe kijana, una matatizo gani? Alifoka sana babangu. Akasema unakuja nyumbani kwangu siku ya ndoa kuharibu mambo, kuja kuharibu ndoa ya binti yangu. Hey. Akasema hapa hakuna mtu ambaye anaitwa Kito, labda utakuwa umekosea nyumba. Lakini Shabiri hakurudi nyuma. Yaani hakurudi nyuma hata kidogo. Akasema acha niharibu.
Na unasemaje Kito hayupo aliyakuwa ni yule pale namuona? Nilihisi machozi yakianza kunitoka tena baada ya kusikia maneno yake. Kwa mara ya kwanza kabisa toka apotee nilihisi moyo wangu unarudi kuwa hai tena. Lakini Diso hakutulia. Alimsogelea Shabiri kwa hasira sana. Akasema, leo utanieleza vizuri wewe ni nani na umekuja hapa kwa lengo gani? Shabiri akamtazama moja kwa moja machoni. Alafu akasema kwa sauti ya utulivu sana ila nzito. Akasema, mimi ndio mwanaume ambaye nampenda Kito kuliko chochote kile hapa duniani. Diso akasema, sasa huyo Kito ambaye unamzungumzia hapa hayupo. Hayupo mtu mwenye jina kama hilo. Shabiri akatikisa kichwa taratibu. Akasema, tatizo lako Diso ni kwamba unafikiri pesa zinaweza kununua moyo wa mwanamke. Watu wote wakabaki kimya baada ya kusikia yale maneno, kwa sababu ilikuwa ni maneno ambayo yameenda moja kwa moja kwa Diso. Nilimtazama Shabiri huku moyo wangu ukiwa umejaa hisia nyingi sana kwa wakati mmoja. Lakini pamoja na furaha ya kumuona, bado kulikuwa na swali moja kubwa sana kichwani kwangu. Kwa nini alipotea siku zote hizo? Na alikumbana na kitu gani mpaka akarudi akiwa katika hali ile? Basi baada ya maneno yale ya Shabiri, hali pale nyumbani ilibadilika kabisa. Hakukuwa tena na furaha ya ndoa, wala furaha ya shamra shamra, wala sherehe kama mwanzo. Kila mtu alikuwa kimya akimtazama yeye tu, kana kwamba ameanguka kutoka mbinguni. Kwa sababu hata jina alilokuwa akilitaja pale hakukuwa na mtu mwenye jina kama hilo pale kijijini. Kwa hiyo kwa upande mwingine walihisi kwamba yule mtu atakuwa amechanganyikiwa, na ukizingatia hata yale mavazi aliyokuwa amevaa. Ila kitu kingine watu walichoshindwa kuelewa ni kwamba alijuaje jina la Diso. Kwa hiyo hapo watu wakabaki wanajiuliza tu bila kupata majibu yoyote yale. Diso yeye alikuwa amesimama mbele ya Shabiri huku hasira zikionekana wazi usoni mwake. Akasema, unajiona nani mpaka uje kuharibu ndoa yangu? Aliuliza kwa sauti kali sana. Lakini Shabiri hakutetereka hata kidogo. Akasema, mimi sijaja kuharibu chochote kile. Diso, kama kweli Kito anakupenda, basi mimi nitaondoka mwenyewe. Watu wote wakageuka kuniangalia mimi kwamba nitafanyaje. Watu wakajiuliza nitafanya nini, kwa sababu ulikuwa ni kama mkanganyiko hivi. Hivi unajua mapigo ya moyo yalianza kwenda kwa kasi. Niliogopa sana. Babangu akaniangalia kwa macho makali sana. Akasema, Zawadi, sema ukweli mbele ya watu wote. Huyu mwanaume unamjua na huyo kitu anayemzungumzia yeye ni nani? Mimi nilimeza mate kwa nguvu. Na kwa mara ya kwanza nilihisi miguu yangu ikitetemeka mbele ya umati wote ule. Lakini nilipomtazama Shabiri nikakumbuka kila kitu. Namna tulivyoanza kuongea, namna alivyonifanya nijisikie wa muhimu, na namna nilivyoteseka siku zote ambazo sikumpata. Machozi yakaanza kunitoka taratibu, na kisha kwa ujasiri mkubwa sana nikajikuta najibu. Nikasema ndiyo namjua, na hata huyo kitu anayemzungumzia ni mimi hapa baba. Yale maneno kwa kweli yalifanya watu waanze kunong'ona tena kwa nguvu. Baba akabaki ameduaa kwa sekunde kadhaa, yaani kana kwamba haamini nilichokisema. Babangu ananijua kwamba mimi ni Zawadi na ndio jina alilonipa yeye. Leo hii anakuja kusikia jina la Kito tena kwenye harusi yangu. Anaambiwa mimi ndo Kito na mimi mwenyewe ndo namhakikishia. Diso alicheka kwanza, yaani kile kicheko cha hasira kile. Akasema eti unamjua? Unamjua kivipi huyu mtu? Na jina la Kito wewe umelitoa wapi? Mbona kama unanichanganya? Mimi nilinyamaza kidogo. Nikasema kwa sauti ya chini sana lakini ya ukweli. Nikasema ukweli ni kwamba namjua na nampenda sana kuliko zaidi ya neno lenyewe. Watu wote waliokuwa pale walijikuta wakilipuka kwa mshangao sana. Makubwa haya jamani. Yaani dunia ina mambo hii. Wengine wakasema yani binti amekiri kabisa tena mbele ya watu. Wengine wanasema leo kuna mambo. Kuna waliokuwa wanafurahi, kuna waliokuwa wanashangaa, kuna waliokuwa wanaona tafarani, yani mambo. Kuna ambao walikuwa surprised, wengine hawakupenda, yani hawakupendelea lile jambo. Babangu aligeuka ghafla, yani kama mtu ambaye amechomwa na mkuki wenye sumu kali sana. Akaniita kwa hasira sana. Sauti yake ilinitetemesha mpaka moyo. Baba akaniambia, sasa unataka kuniambia kwamba uko tayari hii ndoa iharibike kisa huyu mtu ambaye Simfahamu hata ametokea wapi. Nililia huku nikijaribu kuongea. Nikamwambia baba nisamee sana, lakini siwezi kuolewa na mtu ambaye simpendi. Yaani kiukweli sikuwahi hata sekunde moja kumpenda Diso. Diso akatikisa kichwa kwa hasira sana. Akasema kwa mimi nimekuwa mjinga. Yaani nimetoa gharama zangu zote, afu leo unaongea maneno hayo. Pale kwenye umati wa watu walibaki watu wakishangaa tu, na walikuwa wakinishangaa mimi. Na walibaki wakinishangaa mimi jinsi ambavyo nilikuwa namkataa Diso, tena siku ya harusi. Tena kwa mtu ambaye hata hajulikani pale kijijini. Na kitu kingine jinsi ambavyo alikuja na zile nguo ambazo alionekana ni mtu wa ovyo sana, yaani asiyekuwa na thamani mbele ya jamii. Baada ya muda kidogo nilimuona Shabiri akianza kuyumba kidogo kama mtu anayepoteza nguvu. Basi nikamsogelea haraka. Nikamwambia Shabiri una nini? Hakunijibu haraka. Alikuwa anapumua kwa shida sana. Na hapo ndipo nilipoona damu kidogo ikianza kuonekana kwenye kile kitambaa cheupe alichokuwa amekifunga mkononi. Naye aisee nilistuka. Mama naye alisogea haraka pale. Akasema huyu kijana ameumia. Watu wote wakaanza kumtazama kwa mshangao, huko kila mmoja akisema lake kwamba yawezekana ni mwizi ambaye amepigwa huko labda na kukimbia pale. Na yale maneno yalikuwa yakiniumiza sana moyoni mwangu. Yaani hakuna kitu kizuri ambacho kilikuwa kinaongelewa juu yake. Ila Shabiri mwenyewe alisema kwamba tumuache, yuko tu sawa. Akaniambia nisiwe na wasiwasi kabisa. Mara ghafla Diso akashikwa na hasira zaidi. Akasema kwa hali hii jinsi ilivyo hapa, mimi siwezi kupoteza kila kitu. Nahitaji gharama zangu zote kisha ndo nitaelewa. Baada ya kusema vile, nilipata hofu sana kwa sababu gharama ambazo zilitumika pale ni kubwa sana. Na ukizingatia uchumi wa familia yetu ulikuwa ni mdogo mno. Baba akasogea karibu yangu na kuanza kuniambia, mwanangu, unaona sasa matatizo ambayo unataka kuyaleta? Pesa zote sisi tutazipata wapi? Au unataka tuumbuke tu mwanangu? Maneno ya baba yalinichoma sana moyoni mwangu kwa sababu baba aliongea kwa hisia sana kiasi kwamba ni kama mtu ambaye anataka kulia. Lakini nikiwa natafakari itakuwaje, Shabiri akadakia. Akasema hizo pesa zote ambazo umetumia kwenye shughuli mimi nitazilipa mara mbili yake. I say, kila mtu pale alibaki akiguna tu kwa jinsi muonekano wa Shabani ulivyokuwa na jinsi alivyokuwa anaongea. Baada ya yale maneno ya Shabiri, wale watu wote waliokuwa pale walibaki wakimtazama kwa mshangao mkubwa. Hizo pesa utazitoa wapi wewe na hiyo hali uliokuwa nayo? Mmoja wa wazee waliokuwa pale aliuliza vile, huku akimtazama kuanzia kichwani mpaka miguuni. Wengine wakaanza kucheka, wengine wakaongea kashfa, wengine wakasema huyu kijana hata nguo zake zinaonyesha kwamba hana hata mia mbovu mfukoni. Wengine wakasema labda anatania, wengine wakasema hizi ni hasira za mapenzi tu, ndio maana inampelekea kuropoka hivyo. Kiukweli yale maneno yalikuwa yakisemwa kila upande na baadhi ya watu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye ile sherehe. Lakini Shabiri hakujibu chochote, yeye alibaki kimya tu muda wote akisikiliza kejeli na dharau za kila aina, huku mkono wake uliokuwa umefungwa ukiendelea kuvuja damu kidogo. Diso akatikisa kichwa kwa dharau. Akasema basi sawa, kama umeamua kujifanya shujaa leo mbele za watu, nitakupa nafasi ili tuone huko kujiamini kunatokana na nini sasa. Shabiri akamtazama. Akamwambia niambie umetumia kiasi gani cha pesa mpaka kukamilisha hii shughuli yako, na sihitaji maneno mengi. Diso akacheka sana. Akasema hicho kiasi hata nikikwambia kama huwezi kukimudu. Shabiri akamwambia nishakwambia acha maneno, wewe nitajie hicho kiasi cha pesa ili niweze kukilipa. Diso akasita kidogo. Afu akasema kwa sauti kubwa ili kila mtu asikie. Akasema gharama zote za maandalizi ya hii ndoa mpaka hapa ambapo imefikia ni pesa za Kitanzania shilingi milioni 10. Watu wote wakaguna kwa pamoja. Na sio hao tu, hata mimi mwenyewe nilishangaa sana. Kwa nini Diso ametaja kiasi kikubwa namna ile tofauti na uhalisia? Nikaona kabisa alikuwa na lengo la kumkomoa Shabiri ili asiweze kumudu kile kiwango cha pesa. Kwa hiyo kila mtu akawa anaongea lake. Milioni 10? Hizo pesa mbona nyingi sana? Diso akasema kwa maana hiyo huyu kijana anataka nilipe milioni 20. Haya, ngoja tuone.
Babangu aliinamisha kichwa chini. Alionekana wazi kukata tamaa kutokana na kile kiasi kikubwa cha pesa alichokuwa amekitaja Diso. Mimi nilimtazama Shabiri kwa hofu sana na kujiuliza kwamba atawezaje kulipa pesa nyingi kiasi hicho. Sikujua alikuwa anamaanisha nini alivyosema kwamba atalipa mara mbili, lakini bado nilimwamini. Shabiri akavuta pumzi ndefu, kisha akasema kwa utulivu sana, basi nipe namba ya akaunti yako ya benki ili niweze kukuingizia hicho kiasi cha pesa. Diso akacheka kwa sauti, akasema sasa nimeelewa, ulikuwa unatania. Akasema Diso, nipe namba. Safari hii sauti ya Shabiri ilikuwa nzito sana kiasi kwamba hata Diso mwenyewe alijikuta akinyamaza. Baada ya dakika chache akataja namba yake ya akaunti. Shabiri akatoa simu mfukoni ambayo ilikuwa imechakaa kidogo kutokana na hali aliyokuwepo nayo, lakini aliendelea kubonyeza taratibu. Watu wote walikuwa wamemkazia macho, hakuna aliyekuwa anaongea. Baada ya muda mfupi Shabiri akainua kichwa, akasema imeshaingia tayari kwenye akaunti yako. Pale ndipo watu walipoanza kucheka tena. Imeshaingia haraka hivyo? Huyu anatuchukulia sisi watoto wadogo eh? Lakini kabla hata kicheko hakijaisha, ghafla simu ya Diso ikalia kuashiria kwamba kuna ujumbe ambao umeingia. Diso alitoa haraka huku bado akiwa anatabasamu. Lakini alipoisoma ile message tabasamu lake liliyeyuka likapotea hapo hapo. Uso wake ukabadilika ghafla. Alibaki akiwa ameyatumbua macho yake. Akasoma tena meseji, akasoma tena na tena, kana kwamba yani haamini kile ambacho anakiona. Baba akauliza Diso kuna nini? Lakini hakujibu chochote. Mikono yake ilianza kutetemeka. Mbona huongei? Mmoja wa wazee aliuliza hivyo, na taratibu Diso akainua simu yake juu. Sasa Diso akiwa na sauti ya kukwaruza kutokana na mshangao alikuwa nao, akasema milioni 20 zimeingia kwenye akaunti yangu. Hii ni maajabu. Mbona kama siamini macho yangu? Pale nyumbani pakawa kimya ghafla, na kimya kizito kilitawala lile eneo. Watu wote walibaki wamemkodolea macho Shabiri kana kwamba wanamuona kwa mara ya kwanza. Yaani kuanzia mimi mwenyewe mpaka wao. Hakuna aliyeamini kwa muonekano ule kwamba anaweza kulipa kiasi kikubwa cha pesa kama kile. Tena ukizingatia ni pesa ambayo haikuwa na thamani halisi ya ile shughuli. Na mimi mwenyewe nilihisi moyo wangu ukidunda kwa nguvu zaidi, kwa sababu sasa nilijua jambo moja. Mwanaume niliyempenda alikuwa mtu ambaye sikuwa namfahamu kabisa. Watu wote wakabaki kimya na kulikuwa na ukimya mzito sana kiasi kwamba hata sauti ya ndege waliokuwa juu ya miti ilisikika vizuri sana. Basi mmoja wa wageni akauliza, milioni 20? Jamani, huyu kijana ni nani hasa? Mbona amefanya jambo la kushangaza sana? Basi minong'ono ikaanza kila kona. Diso alimtazama Shabiri kwa macho ambayo yalikuwa yamejaa mshangao na aibu kwa wakati mmoja. Kwa mara ya kwanza tangu afike pale hakuwa na la kusema. Alibaki amesimama kama sanamu. Babangu naye alikuwa ameduaa kabisa. Yaani hata wale mashehe ambao walikuwa wamekuja kutufungisha ndoa walikuwa wanatazamana kwa mshangao sana. Shabiri hakusema chochote. Alisimama tu kwa utulivu kana kwamba jambo lile lilikuwa ni la kawaida kwake. Na baada ya muda mfupi Diso aliweka simu yake mfukoni. Alafu akatikisa kichwa chake taratibu. Akasema, jamani, watu wote mliokusanyika hapa kwa ajili ya hii harusi, nadhani mmeona kila kitu kilichotokea hapa. Mimi nilikuwa na lengo la kumuoa huyu binti Zawadi, lakini kwa mdomo wake mmemsikia akitamka kwamba hajawahi kunipenda. Chaguo lake yeye ni mwanaume mwingine na sio mimi. Kwa kuwa mimi nimesharudishiwa gharama zangu zote, sitaki tena kuendelea na hili jambo. Watu wote pale walibaki kimya baada ya Diso kumaliza kutoa maneno yake ambayo yamejaa uchungu wa kukosa mke, ila yenye matumaini kidogo, kwa sababu alikuwa amerudishiwa gharama zake. Basi baada ya kusema vile, aligeuka na kuanza kuondoka lile eneo huku akiacha msemo mmoja. Alisema, nenda Zawadi kwa umpendaye, ila ipo siku utanikumbuka. Kiukweli ule msemo uliniumiza sana moyoni mwangu, kwa sababu sikuelewa kwa nini amesema vile ya kwamba nitamkumbuka. Kwani yeye amekuwa nani sasa? Unajua neno baya sana hilo mtu kukuambia kwamba hey, ipo siku utanikumbuka. Neno baya sana, lazima tuwe ni kidogo litakustua kwenye moyo wako.
Basi Diso hakutaka hata kuangalia nyuma kabisa, yani akapotea kabisa moja kwa moja kwenye lile eneo, kwa sababu aliona ni kama fedhea kwake kwa kutaja kiasi kikubwa cha pesa na kulipwa pale pale, tena dabo. Baada ya Diso kuondoka, hali ya taharuki ilitulia kidogo na kila mtu akawa anasubiri baada ya Diso kuondoka nini ambacho kingetokea. Watoto wakabaki wakimtazama Shabiri. Ndio Shabiri sasa akavuta pumzi ndefu, akasema kwa sauti ya utulivu, wazee na wageni wote ambao mlioko hapa, sina nia ya kumdhalilisha mtu yoyote wala kumharibia mtu yoyote. Kila mtu akaa kimya kumsikiliza. Akasema, nimekuja hapa kwa sababu nampenda Kito, japokuwa nyie mnamfahamu kama Zawadi, ila kwangu atabaki kuwa Kito. Alinitazama moja kwa moja usoni mwangu, akasema na yeye ananipenda. Moyo wangu ulidunda kwa nguvu jamani. Akasema kwa kuwa sherehe tayari ipo na wageni tayari wapo na ukweli umejulikana mbele ya kila mtu, basi kama mtaniruhusu leo hii nataka kumuoa mwanamke ambaye nampenda kupita hata neno lenyewe la kupenda. Msikilizaji, ujue ni maajabu sana, yaani ni maajabu balaa. Ndio kwa mara ya kwanza nimekutana naye ana kwa ana, lakini tena siku hiyo hiyo muda huo huo kwa mazingira hayo mwanaume anataka kunioa. Basi watu wakaanza kutazamana tena. Mamangu alijikuta akitokwa na machozi. Babangu alibaki kimya kwa muda mrefu sana. Hatimaye mmoja wa wazee aliinuka. Akasema kama binti mwenyewe amekiri mbele ya watu wote kwamba huyo ndio chaguo lake, sisi tunazuia nini? Wengine wakaanza kukubaliana. Baada ya mazungumzo mafupi, hatimaye uamuzi ukafanyika. Siku ile ile ndoa ikafungwa. Nilihisi kama naota jamani, kwa sababu jambo nilokuwa nalitamani kwa muda mrefu lilikuwa limetimia mbele ya macho yangu. Baada ya ndoa kukamilika, watu wakaanza kushangilia. Nderemo na vifijo zikaanza kusikika kila upande. Mimi nilikuwa pembeni ya Shabiri nikiwa bado siamini kilichokuwa kimetokea. Lakini ghafla nilimuona akishika kichwa chake, alafu uso wake ukabadilika. Nikamuita lakini hakunijibu chochote. Alionekana kama mtu ambaye anapambana sana kusimama. Nikamuuliza, Shabiri, kuna nini? Safari hii alijaribu kuongea lakini sauti haikutoka vizuri. Ghafla miguu yake ikalegea, akaanza kuyumba. Kabla sijamshika vizuri alianguka chini. Nikamuita kwa nguvu sana. Kelele zangu zilisikika kila upande, watu wakakimbilia pale. Mama akashika kichwa kwa hofu. Mimi nilianza kulia huku nikimtikisa. Nikamwambia Shabiri, amka, tafadhali amka, lakini hakuitika. Na wakati ile taharuki ikiendelea, ghafla kuna gari moja ndogo ya kifahari sana ikaingia pale kwa kasi sana pale nyumbani. Afu kila mtu akageuka kuliangalia. Lile gari lilisimama, afu mlango ukafunguliwa taratibu. Akashuka mwanaume mmoja hivi mwenye suti ya gharama sana. Viatu vyake vilikuwa vinang'aa, alafu alikuwa amevaa na miwani ya kifahari. Kwa muonekano wake tu ulionyesha wazi kwamba alikuwa ni mtu mkubwa sana. Alipotazama upande wa Shabiri aliyekuwa amelala chini, uso wake ukabadilika ghafla. Akasema kwa sauti nzito ambayo iliwafanya watu wote wanyamaze, Shabiri, nilijua tu ungefanya hili jambo bila kuniambia. Basi watu wote wakabaki wakimtazama kwa mshangao. Yaani tulikuwa hatuelewi nini ambacho kinaendelea pale, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anamfahamu yule mwanaume alikuwa ni nani. Baada ya yule mtu kufika, kila mtu aligeukia kule kumtazama, lakini mawazo yakawa kwa Shabiri tu ambaye alikuwa ameanguka pale chini. Shabiri, jamani, huyu kijana ana nini? Mleteni maji haraka. Kila mmoja alikuwa anasema la kwake. Mimi nilikuwa nimepiga magoti pembeni yake huku nikimtikisa kwa hofu. Nikamwambia Shabiri, amka tafadhali, usinifanyie hivi. Lakini hakuitikia. Alikuwa amelala kimya kabisa. Machozi yakaanza kunitoka bila kujizuia. Wakati huo yule mwanaume alishuka kwenye gari la kifahari, alisogea haraka. Alipomfikia Shabiri alionekana kushtuka sana. Akasema, Mungu wangu. Aliinuka na kuonyesha kama mtu ambaye anasikitika sana na lile jambo ambalo lilikuwa limempata Shabiri. Akasema, nilikwambia Shabiri, usije ukasafiri umbali mrefu. Ona sasa kilichokukuta. Sijui hata nafanya nini.
Watu wote wakabaki kumtazama. Babangu akamsogelea, akamuuliza, wewe ni nani kwanza? Yule mwanaume akavuta pumzi ndefu, akasema, mimi nitajitambulisha baadaye. Kwa sasa ni muhimu kumuokoa Shabiri. Akasema huyu kijana alipata ajali mbaya sana siku kadhaa zilizopita. Macho yangu yalipatwa na mshangao sana. Akasema ndiyo, na alikuwa hospitalini kwa muda wote huu, na kutokana na hali yake daktari alishauri kwamba asije akatumia simu mpaka pale atakapokuwa sawa. Kwa simu yake tukaamua kuizima kabisa ili tu asije watu wakamsumbua. Kiukweli nilihisi moyo wangu ukiuma ghafla. Kumbe ndo maana sikuweza kumpata siku zote hizo. Kumbe hakunitupa, kumbe hakunisahau. Machozi yangu yakazidi kutoka. Yule mwanaume akaendelea akasema kwamba leo asubuhi alitoweka hospitalini bila ruhusa na tumekuwa tukimtafuta kila sehemu mpaka nikaamua kumfuatilia kwa kutumia GPS ambayo ipo kwenye simu yake mpaka kufika hapa. Baada ya kusema hivyo hakupoteza muda. Haraka Shabiri akainuliwa na kuingizwa kwenye lile gari ambalo alikuwa amekuja nalo yule mtu. Na mimi nilisisitiza sana kuongozana naye. Safari ya kwenda hospitali ya kijiji ilianza huku moyo wangu ukiwa umejaa hofu, na njia yote nilikuwa nikimwangalia Shabiri, hakufumbua macho hata mara moja. Nilihisi kama moyo wangu nao ulikuwa umelala pamoja naye. Tulipofika hospitali, madaktari walimchukua haraka na kuingia naye wodini. Mimi nilibaki nje ya chumba cha wagonjwa pamoja na mama yangu. Dakika zilikuwa zinakwenda polepole sana. Kila dakika ilikuwa kama saa nzima. Wakati nikiwa nimekaa kwenye benchi la hospitali nikilia kimya kimya, ghafla nilisikia sauti ya mtu. Zawadi. Nilipogeuka nikamuona Pili. Alikuja haraka na kukaa pembeni yangu. Akasema ile hali iliyotokea pale imenitisha sana, ndio maana nimekuja kujua maendeleo. Mimi nilitikisa kichwa tu. Pili akakaa kimya kwa sekunde chache. Akasema kuna jambo linanitatiza. Nikamuuliza jambo gani? Na kwanza kwa nini muda wote pale kwenye harusi yangu sikukuona? Akasema mimi nakosaje sasa shoga yangu kwenye jambo lako? Kwani mama hakukuambia majukumu alionipa? Nikamwambia hapana, hajaniambia chochote, mimi nilishangaa tu haupo. Akasema mwenzio mama alinipa jukumu la mambo ya jikoni, kusimamia kila kitu. Unajua watu wa kwetu huku jinsi walivyokuwa na tabia mbaya. Akikosekana msimamizi tu ujue wanaondoka na vitu. Sasa hata muda ule mambo yalivyokuwa yamevurugika, ikabidi mimi nikae kule kule isije watu wakatumia nafasi hiyo kuondoka na vitu. Lakini kila kitu nilikuwa nakisikia. Nikamwambia sawa shoga yangu, basi ndo kama ulivyokuwa unasikia, yaani naona ndoto tu. Akanambia pole sana shoga yangu, lakini yule Shabiri wako vipi? Nikamuuliza kivipi? Pili akashusha pumzi. Akasema unaona kawaida mtu kutumia pesa zote zile kwa ajili yako? Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema Zawadi, fikiria vizuri. Ulimjua kwa wrong number tu. Alafu leo anatoa pesa nyingi vile, kama anatoa 10,000. Alafu kama vile mtu ambaye mmejuana muda mrefu. Nikamwambia labda ni kwa sababu ananipenda ndio maana amefanya yote yale. Pili akaniambia mapenzi yapo sawa, lakini mimi naona kuna kitu kingine zaidi ya hilo penzi. Nikamuuliza ni kipi hicho ambacho kinaweza kuacha zaidi. Akasema ujiulize huyu mtu ni nani hasa. Kiukweli msikilizaji, lile swali lilinifanya nijifikirie mara mbili, kwa sababu ukweli ni kwamba hata mimi mwenyewe sikujua mengi kuhusu Shabiri. Nilikuwa najua jina lake tu, nilijua sauti yake tu, nilijua moyo wake, lakini maisha yake halisi sikuwa nayajua na wala sikuwa najua chochote kile kuhusu yeye. Pili akaendelea kuniuliza maswali. Akasema umeshawahi kumuuliza anafanya kazi gani? Nikamwambia hapana. Kuhusu familia yake? Nikamwambia hapana. Anaishi wapi? Aisee, nilinyamaza. Na kwa mara ya kwanza niligundua kweli kwamba kulikuwa na mambo mengi sana ambayo sikuyajua. Pili akasema Zawadi, mapenzi ni mazuri sana, lakini usije ukagundua kwamba umempenda mtu ambaye humjui kabisa. Yale maneno yalinigusa sana. Sio kwa sababu mimi nilimwamini Pili, hapana, bali kwa sababu nilijua alikuwa anasema ukweli. Tulibaki kimya kwa muda na kila mmoja alikuwa amezama kwenye mawazo yake. Muda mfupi baadaye mlango wa chumba cha wagonjwa ukafunguliwa.
Daktari akatoka nje. Nikamuuliza mgonjwa anaendeleaje dokta? Dokta akatazama nyuso zetu. Akasema msijali, hivi ninavyoongea mgonjwa fahamu zake tayari zimesharudi. Kiukweli nilihisi mzigo mzito sana ukiondoka moyoni mwangu, kwa sababu zilikuwa ni habari njema sana kwangu. Tulimuuliza daktari kama tunaweza labda kumuona mgonjwa wetu, na yeye bila hiana akasema kwamba tunaruhusiwa. Ila niliingia mimi kwanza. Nilimkuta akiwa amefumbua macho yake mazuri. Nikamwambia Shabiri kipenzi, unaendeleaje? Akaniambia mimi naendelea vizuri, ila kuna jambo moja tu la muhimu ambalo nataka nikuulize. Nikamwambia usijali, wewe niulize tu, mimi niko hapa mume wangu. Akasema sawa. Kabla hajaendelea kuongea, ghafla akaingia yule mtu ambaye alikuwa amekuja na lile gari la kifahari. Hapo hapo Shabiri akabadilisha mazungumzo kabisa. Basi baada ya yule mwanaume kuingia ndani ya kile chumba, niliona kabisa Shabiri akibadilisha uso wake ghafla, na lile jambo lilinishangaza sana, kwa sababu sekunde chache zilizopita alikuwa anataka kuniuliza jambo muhimu sana, lakini sasa alikuwa kimya. Yule mwanaume akasogea karibu na kitanda, akasema, umeamua kunipa kazi ngumu sana leo, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa uko sawa kabisa. Shabiri akatabasamu kidogo, lile tabasamu la kuonyesha matumaini juu ya hali yake. Akasema samahani sana, ila sikuwa na jinsi, ilibidi tu nifanye hivi. Yule mwanaume akauliza, samahani gani? Unajua kila mtu alikuwa na wasiwasi juu yako. Sasa umefanya nini? Je, kama ungepata tatizo ukiwa njiani, nani angekusaidia? Shabiri akasema nalijua hilo, lakini kama nilivyokuambia, mimi sikuwa na jinsi, ndio ikanibidi nifanye hivi. Akamwambia sawa, kwa nini ulitoroka hospitalini? Si bora ungeniambia hata mimi ningekuleta, lakini ukaamua kuondoka tu. Shabiri hakujibu chochote, akabaki akinitazama mimi. Yule mwanaume akatikisa kichwa. Akasema kama sio GPS ya simu yako mpaka sasa tusingejua uliko. Mimi nilibaki kimya nikiwasikiliza tu. Na kadri nilivyokuwa nazidi kuendelea kuongea, ndivyo nilivyozidi kuona wazi kwamba walijuana vizuri sana. Na sio kujuana kawaida, ilikuwa ni kama kuna heshima kubwa sana kati yao. Pia mwanaume akasema sawa basi, ngoja nikamwone dokta kwanza ili nijue kuhusu maendeleo yako vizuri ili tuweze kuondoka na kurudi kule. Kisha akatoka nje. Mara mlango ulipofungwa tu, nilimgeukia Shabiri haraka sana. Nikataka kujua baadhi ya vitu. Nikamwambia Shabiri, akanambia niambie mke wangu. Nikamwambia ulikuwa unataka kuniuliza nini muda ule? Maana baada ya yule mtu kuingia tu ulinyamaza. Baada ya kumuuliza hivyo alinyamaza kwa muda. Kwa hiyo nikahisi wazi kwamba alikuwa anafikiria. Nikamwambia niambie. Akatabasamu kidogo. Akasema sawa, nilitaka kukuuliza wakati mimi nilipopoteza fahamu, huyu mtu hakuna kitu chochote kile alichokuambia kuhusu mimi? Nikamuuliza kuhusu wewe, kivipi sasa? Akanambia kuhusu mimi vyovyote vile kipenzi. Nikamwambia sawa, maneno aliyoniambia ni kwamba wewe ulipata ajali mbaya wakati ulikuwa unakuja huku, na muda wote ulikuwa hospitalini umelazwa, na hata simu yako haikuwa inapatikana kwa sababu dokta aliwashauri kwamba usije ukatumia simu mpaka utakapokaa sawa. Ni hayo tu ndo ameniambia. Akasema una uhakika mpenzi, hakuna jambo lingine lolote lile? Nikamwambia hakuna. Na kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani kuna nini? Shabiri alishusha pumzi ndefu sana, yaani ishara ya mtu ambaye hakutegemea kupata majibu ambayo mimi nilimpatia, kwa sababu alionyesha kwamba ni mtu ambaye kwa majibu yale akawa na furaha sana. Yaani hadi akanifanya niwaze kwamba kuna nini hapa katikati. Baada ya kukaa kimya kwa muda, akasema kwanza niambie wewe. Nikamuuliza mimi kuhusu nini tena mpenzi wangu? Akanambia bado unanipenda baada ya yote yaliyotokea? Nikamwambia unaniulizaje swali kama hilo? Hali ya kuwa kila kitu kiko wazi juu yako. Akasema hapana, mimi nataka nisikie tena kwa mdomo wako, hata kama matendo yameonyesha. Nikamwambia nimekusubiri bila kujua uko wapi. Nikakataa kuolewa na Diso kwa ajili yako, tena mbele ya umati mkubwa wa watu. Nikateseka kila siku.
Nikihofia kama uko hai au umekufa. Na leo umefika mpaka ukazuia ndoa yangu. Bado unaniuliza kama nakupenda? Hakunijibu kitu. Alibaki ameduaa kama sanamu baada ya kusikia maneno yote yale kutoka kwangu. Nilimsogelea karibu zaidi hadi kwenye sikio lake la kulia. Nikamwambia nakupenda kuliko jana na kuliko siku zote zilizopita, na niko tayari kwa lolote juu yako Shabiri wangu. Msikilizaji, kwa mara ya kwanza nilimuona akitokwa na machozi. Machozi yale hayakuwa mengi, lakini niliyaona. Akageuza uso pembeni haraka ili kuficha nisione kama analia. Nikamuuliza, Shabiri, unalia? Akacheka kidogo akanambia hapana. Nikamwambia usinidanganye bwana. Akanambia kuna muda pia mwanaume anaruhusiwa kuwa na hisia. Yale maneno yalinifanya nitabasamu. Lakini kabla haya mazungumzo hayajaendelea, mlango ulifunguliwa tena. Safari hii aliingia dokta na nyuma yake alikuwepo yule mwanaume. Dokta akamkagua Shabiri kwa dakika chache. Akasema hali yake inaendelea vizuri, lakini anatakiwa apumzike sana. Asiwe anafanya kazi mpaka atakapokaa sawa. Kwa hiyo naweza kuwaruhusu kwenda naye nyumbani, lakini mzingatie hayo ambayo nimewaambia. Yule mwanaume akasema hatuna shida dokta. Basi baada ya dokta kuondoka, yule mwanaume akabaki ndani. Macho yake akatua kwangu. Akaniita Kito. Nikamuitikia. Akaniambia nashukuru sana kwa kusimama upande wa Shabiri kwa wakati wote huu. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu hili ni jukumu langu, hasa kwa mtu ambaye nampenda. Akatabasamu kidogo. Akasema ni kweli usemavyo. Ila si kila mtu angeweza kufanya ulichokifanya, hasa ukizingatia na mazingira yalivyokuwa. Mimi kwa kweli sikujua nimjibu nini. Nilibaki nikiwa kimya tu. Na ndipo Shabiri akasema tuondokeni nyumbani kwa sababu dokta ameshatoa ruhusa. Tulitoka nje na hatimaye tukaondoka na kurudi nyumbani kwetu, kwa sababu safari ya kurudi mjini ilikuwa ni kesho yake. Tuliporudi nyumbani tulikaa kikao na wazazi wangu ili kuwaelezea sasa kwamba nilikutana vipi na Shabiri mpaka kufikia pale. Wazazi wangu hawakuwa na hiana tena, kwa hiyo walinikabidhi rasmi kwa Shabiri ili niweze kwenda naye tukaishi kama mume na mke. Na kwa sababu tulikuwa tayari ni mume na mke, tulilala chumbani kwangu pamoja na tuliongea mengi sana. Tulifurahi kwa mara ya kwanza na usiku wa kwanza kitandani ilikuwa poa sana. Lakini Shabiri alinipa maneno ambayo sikujua ni kwa nini ameniambia vile. Kwa kweli aliniambia vitu ambavyo kwa kiasi fulani hivi viliacha maswali kichwani mwangu, japokuwa sikujali sana. Aliniambia, mke wangu, nataka nikuombe jambo moja muhimu sana, hasa katika ustawi wa penzi letu na ndoa yetu kwa ujumla. Nilimtazama kwa makini ili nijue ni jambo gani ambalo anataka kuniambia. Nikamuuliza ni jambo gani hilo la muhimu mume wangu. Shabiri alinyamaza kwa sekunde kadhaa kana kwamba alikuwa anatafuta maneno sahihi ya kutumia. Akaniambia, pindi tutakapofika kwetu, naomba usije ukamsikiliza mtu yoyote yule kuhusu mimi hata kwa dakika moja. Nilishangaa sana lile ombi lake. Nikasema kusikiliza kuhusu wewe kivipi? Nahisi kama sijakuelewa. Akasema ni mtu yoyote yule, awe jirani, rafiki, mfanyakazi au hata yule mtu ambaye alikuja kunifuata huku. Aisee, ile kauli ilinifanya nikunje uso. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Na kwanza huyu mtu aliyekufuata huku anaitwa nani na ni nani yako? Shabiri akatabasamu kidogo. Akasema, Kito, unajua watu walivyo. Nikamwambia hapana, sijakuelewa. Akaniambia watu wengi sana walitegemea nioe mwanamke tu. Sasa wakiona nimeoa mwanamke mzuri watapata wivu, na wengine watajaribu kutengeneza maneno ili kutugombanisha. Wengine watataka kuharibu ndoa yetu na wengine watataka kujaribu kukushawishi kwa maneno mbalimbali. Ndio maana nikakupa tahadhari mapema. Nilikaa kimya nikimsikiliza kwa umakini kwa kila neno alilokuwa akilitamka kwangu. Afu akaendelea. Akaniambia, kwa hiyo nataka uniahidi kitu mke wangu. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia usije ukahukumu kwa maneno ya watu. Ukitaka kujua jambo lolote lile kuhusu mimi, niulize mimi mwenyewe, nitakupatia majibu. Aisee, yale maneno yalionekana kuwa ya kawaida, lakini nilitikisa kichwa.
lakini niliyatafakari sana kwenye kichwa changu. Ikabidi tu nimwambie kwamba nakuahidi sitokaa kumsikiliza mtu yoyote yule zaidi ya wewe mume wangu. Akatabasamu kwa furaha, akaniambia asante mke wangu. Basi bwana, ikabidi nimuulize kwamba yule mtu ni nani. Akanambia samahani, nishasahau. Yule mtu anaitwa Dickson. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo amekuwa ni kama ndugu yangu sasa. Nikamwambia asante sana, maana nilikuwa napata shida kumuita mtu aliyekuja na gari la kifahari. Kwa sasa hivi nitamuita Dickson. Basi ule usiku ulikuwa ni wa tofauti sana na usiku wowote ule ambao niliwahi kuupitia katika maisha yangu. Baada ya kupitia hofu ya kumpoteza Shabiri, kisha ndoa kufungwa siku ile ile na baadaye kumkimbiza hospitalini, nilihisi kama ninaishi ndani ya ndoto ambayo sikuweza kuielewa mwisho wake utakuwa nini. Tulikaa muda mrefu chumbani kwangu tukiongea mambo mbalimbali. Mara kwa mara nilikuwa nikimtazama Shabiri kwa siri, kana kwamba nataka kujihakikishia kwamba ni kweli alikuwa pale pembeni yangu na si mawazo yangu tu. Yeye naye alikuwa akinitazama kwa namna ya upole sana ambayo sikuwahi kuiona hapo awali. Baada ya hapo tuliendelea kuongea mambo mengine mpaka usingizi ulipotuchukua. Asubuhi ilipofika tuliamka mapema sana na baada ya kuoga tukajiandaa, tukatoka nje ambapo wazazi wangu tayari walikuwa wameamka. Mama alikuwa na macho mekundu sana kana kwamba alilia usiku kucha, huku baba akijaribu kujifanya mgumu, lakini niliona wazi kwamba alikuwa ameumia kuona naondoka nyumbani. Mamangu alinibusu kwenye paji la uso, akaniambia ukawe na maisha mema mwanangu. Babangu pia alinisogelea bwana, akaniambia usisahau ulipotoka. Nikamwambia sitosahau baba. Basi mwenzenu, baada ya kuagana na kila mtu tuliingia ndani ya lile gari la kifahari na safari ya kuelekea kwao ikaanza rasmi. Njia yote nilikuwa nikishangaa kila kitu nilichokuwa nakiona. Barabara kubwa, magari mengi, majengo marefu na maeneo ambayo mimi sikuwahi kuyaona hata mara moja katika maisha yangu. Mara kwa mara nilikuwa nikiangalia dirishani, yani kama mtoto mdogo aliyepelekwa sehemu mpya kwa mara ya kwanza. Shabiri alikuwa akitabasamu kila aliponiona nikishangaa. Ananiuliza unaangalia nini sasa? Namwambia kila kitu. Basi bwana, ilikuwa ni furaha tu. Safari iliendelea kwa muda mrefu sana mpaka hatimaye tuliingia ndani ya jiji kubwa sana. Hapo ndipo mshangao wangu uliongezeka zaidi. Baada ya kupita maeneo mbalimbali ya jiji, hatimaye gari letu lilifika mbele ya geti kubwa sana la kisasa ambalo lilifunguka lenyewe mara tu tulipokaribia. Tulipoingia ndani niliona bustani kubwa ambazo zilikuwa zimepambwa kwa maua ya kila aina, magari ya kifahari yaliyopangwa pembeni na kulikuwa na walinzi ambao walikuwa wamevalia sare maalum. Kadri tulivyokuwa tukizidi kusogea mbele, ndivyo mshangao wangu ulivyozidi kuongezeka, kwa sababu sikuwa nimewahi kuona sehemu ya namna ile hata mara moja maishani mwangu. Moyo wangu ukaanza kwenda kwa kasi sana. Sikujua tulikuwa tumefikia wapi. Hatimaye gari likasimama. Yule mwanaume aliyekuwa amekuja kumchukua Shabiri, yani Dickson, akashuka kwanza, kisha Shabiri naye akashuka na kunigeukia. Akaniambia karibu mke wangu. Nikafungua mlango wa gari taratibu nikashuka. Lakini miguu yangu ilipogusa chini tu, ghafla nilihisi kama dunia imesimama kwa sekunde chache. Macho yangu yalibaki nikiyakodoa mbele, huku moyo wangu ukianza kudunda kwa kasi isiyokuwa ya kawaida kutokana na kile nilichokuwa nakiona. Mungu wangu, ni nini hiki? Msikilizaji, kwa leo mimi sina la ziada. Naomba tuishie hapa katika sehemu ya pili. Tutakutana tena katika sehemu ya tatu. Mwandishi wa simulizi ni Kitifefe, mimi ni Victoria kutoka hapa Vee Simulizi. Jamani, tuendelee kusubscribe na tuendelee kuifuatilia Vee Simulizi. Simulizi nyingi sana tamtam zinakuja bila ukomo.